Very happy to be in Dodoma. Dodoma is the capital, and for me, the first time I'm in Dodoma, and all the team, players, board, staff, and the fans, now they support us. They like to continue in this way. We know that the game is not very easy. This is a big team. We respect the Dodoma team, but we have our power. We have now a good team. We have good spirit in between the players, between staff, between board. All we are like family, and we want to be or to continue this chose we had beginning before 2 months and a half, and we have our vision to be in the ranking with the first 2 or three teams in Tanzania, because we have good players, talented players, and it's a moment now for Azam Club to be in the top of national team league in Tanzania, inshallah.
Okay, karibu kapteni kwa maswali. Karibu kapteni, tuambie maandalizi yapoje, sambamba na wachezaji wenzio, morali ipoje? Imetoka kupata matokeo kwenye mchezo uliopita na kuja sasa kukutana na Dodoma Jiji ambao wamekuwa wagumu zaidi kwenye uwanja wa nyumbani.
Sasa kwanza kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tumefika salama jana, na kuhusu maandalizi, kila mtu yuko sawa, kila mtu yuko timamu kwenye kundi ambalo watu tumekuja kutoka Dar es Salaam kuja hapa Dodoma. Kwa hiyo naamini mchezo kesho utakuwa mzuri na kila mtu yuko tayari na morali za wachezaji wote zipo juu, na kikubwa kwamba tuseme tunawaheshimu Dodoma na tunaheshimu mchezo wa kesho. Naamini kila mtu kajipanga vizuri kwenye wachezaji tuliokuja hapa Dodoma. Naamini kesho tutapata matokeo mazuri na tutapata pointi tatu, tutarudi Dar es Salaam vizuri kabisa.
Sawa,
Naam, wakati huu tutapata kusikia maswali kutoka kwa waandishi wa habari kama kuna mwenye lolote. Please coach, can you tell us the condition of your squad?
Now the condition is very good. Why? Because when we have starting, we have some players was injured and they come back, like Yahya. Yahya, it's a Brazilian player, we tell him. And we need him in the team, but he come back step by step. Also, we wait for one leader of one captain of other, it's Banjana. We wait for him, and he is with us now, and he give good spirit for the teams. And we have also one player who is injured, international player, it's Chalambo. But the team now it's ready. We have making for each game plan. But we haven't a lot of time. We have short time because we play after 2 days we have game. After 2 days we have game. But we have a group. We have one group solid, strong, and we have also players who smart players, and they are focused now to win, because we entered ways in this team the character and the spirit to win, to be the winner. And all the players are conscious that we don't want to lose the point anywhere in Chamazi or outside in Chamazi. That our mission to continue in this way.
Yeah, okay.
na mwenye swali lolote la mjeshi? Maswali.
Da Captain, tuambie tu kwa ujumla sasa matarajio, mnahakikishaje mashabiki wenu kwamba mtakwenda kupata kile ambacho mnakitarajia?
Kwa sisi kama wachezaji tunawaambia mashabiki wetu waendelee kutusapoti, mwenye kuweza kuja uwanjani aje, asiwe na wasiwasi. Wachezaji wote tumejiandaa vizuri, tunasubiri mchezo kesho vizuri, yani kwa maana kwamba kila mtu yuko tayari kiakili na kimwili pia.
Kwa hiyo kilichobaki ni kumwachia kocha kesho ya kuamua nani anayeanza na nani anayebakia kwenye benchi, lakini utayari, kila mtu yupo tayari. Kwa hiyo tusubiri kesho inshallah.
And please, I want to tell thanks for our fans in Dodoma who wait us in railway station, to take the thanks for our supporters, our fans in Dodoma. Thank you.
Kocha na captain wa Azam.
Okay, thank you. Thank you, coach.